Okay. Basically hatukuwa na tatizo kubwa la msingi, hatukuwa na tatizo kubwa la msingi kwa sababu tumeishika vizuri from the first half namna tulivyokuwa tunacheza, kwa sababu tulikuwa tunacheza kwenye tempo ya chini kutokana tumewaangalia wenzetu namna walivyokuwa wanacheza mechi zao, wanacheza kwenye tempo ya juu, na kwa sababu sisi tunacheza away na tulikuwa na late coming, kwa maana tulifika jana usiku, tulikuwa tucheze kwanza kwenye tempo ya chini first half. Tumefanikiwa, mwa tume create kama kona sita kipindi cha kwanza, wenzetu walikuwa na shot on target moja pamoja na kwamba walikuwa kwao. Second half tukabadili mpango kazi wetu, tukajaribu kutafuta mtu ambaye ana speed, kwa sababu Nchimbi alikuwa anasumbuliwa na nyama za paja, kwa hiyo tukabidi tumtoe Nchimbi tujaribu kucheza vile ambavyo tunataka tuongeze speed kidogo katika kushambulia, lakini wamepata nafasi moja wameitumia vizuri, na sisi tumepata nafasi mbili tumekosa kuzitumia vizuri. Kwa hiyo tunashukuru kwa hicho ambacho tumekipata, lakini inshallah tunajiandaa na mechi inayofuata wiki ijayo.
Second half kocha, mlionekana kuzidiwa zaidi, nafasi nyingi walitengeneza wapinzani wenu. Wapi ambapo walikwama wa vijana wako kwenye ulinzi?
Team fatigue, nimekuambia kwamba hii timu imefika jana usiku. Hebu imagine kutoka Musoma mpaka kufika hapa more than 100 km kufika hapa, alafu tumefika jana usiku, alafu leo tunacheza mechi, na katika uwezo huo ambao tunacheza unasema kwamba wametengeneza nafasi nyingi first half, lakini second half na first half na sisi tumetengeneza nafasi nyingi kuliko wao. Sisi tumepiga kona sita, wao wamepiga kona moja. Shoot on target wao walikuwa moja tu first half, sisi shoot on target karibu 10, na sisi tulikuwa away, lakini kwa sababu kadri tunavyokwenda wachezaji wanavyocheza ile fatigue na waingia na waingia, imefika second half kidogo kama dakika hizi 15 za mwisho kama tulikuwa tume collapse kidogo, ndio tatizo lilikuwa kubwa, lakini naamini tukirest vizuri, tukitrain kwa hali ya hewa ya hapa mpaka mechi ijayo, tutakuwa na mechi bora zaidi ya hii ambayo tumeonyesha leo.
Tatizo lilikuwa ni nini mpaka kuweza kusafiri siku moja kabla ya mchezo?
Gari, kwa sababu gari ambayo tulikuwa tunataka kuitumia ni gari yetu ambayo imenunuliwa. Kwa hiyo gari ilichelewa kutoka bandarini kufika wapi? Kufika Musoma. Kwa hiyo gari ibidi ije mpaka Musoma tufuate sisi. Amefika dereva usiku, inabidi usiku huo tuondoke turudi zetu huko. Ndio shida ilikuwa ni hiyo hapo tu basi.
Kila la heri.
Inshallah.
Na kocha huyo Musa Rashid ambaye ametandikwa leo na TMA Stars goli 1-0, lakini timu hii ilifanikiwa kupata ushindi katika michezo miwili yote iliyopita, na mara ya mwisho alipata ushindi wa goli 1-0 mbele ya Kiluvya, lakini leo amefungwa goli 1-0 na TMA Stars. TMA Stars wamefanikiwa kuvuna alama tatu, hivyo wamesogea na kuandikisha alama 7 kibindoni.
NBC Championship League 2024-2025.